Binafsi na pia nishukuru familia yangu ambayo imejitokeza. Sio.
Unadhani kwa hiki ambacho kimetokea mlitegemea pengine?
Hatujategemea, lakini kwa mpira ndio ulivyo. Mpira usije na matokeo yako tu. Kwa mpira wamekuja, wameonyesha kiwango, tumefurahi Ismail alivyocheza wao, wameonyesha upinzani kama nao wanaweza.
Mwalimu Gamondi ameongeza kitu gani kwako mpaka mmeimarika kiasi hiki? Mwalimu Gamondi ameongeza kitu gani kwenu kama wachezaji mpaka mmeimarika kiasi hiki?
Wachezaji kwa tuna mori, maana mechi ya mwisho walitufunga, walisherekea sana, na sisi leo tunafurahi sana, tumefunga alafu kombe lipo uwanjani. Tunashukuru sana kwa hilo.
Mnajiamini kiasi gani kuelekea katika msimu ujao kwa haya matokeo na makombe haya?
Msimu ujao tutakuja vingine, kama msimu, kila msimu unakuja mengine. Tutakuja vingine, tutajipanga, tutaonesha kiwango kama hichi tuonesha hivi ili washabiki wafurahi kama hivi wanavyofurahi sasa hivi.
Unasema Zanzibar imeiteka.
Sana.
Ni kwa sababu kuna wachezaji ambao wanatokea hapa Zanzibar.
Wazanzibari wapo wachezaji wengi Zanzibar. Wazanzibar ndio kwenye vipaji vya mpira. Na
Mwisho kwa wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwapa support na hamasa zaidi.
tunafurahi sana, tunashukuru sana washabiki wetu kuja kutupa support na tumewafurahisha kama hivi walivyokuja, tumewafurahisha kwa ubingwa huu. Asante.
Haya.
Master, hongera, hongera sana Master.
Asante sana.
Imekuwa furaha kiasi gani medali ya pili unavaa kwa msimu huu?
Hamna, ni furaha kwangu kwa sababu mchezaji mpira wote lazima atengeneze historia kwenye maisha yake ya mpira. Kwa ni jambo jema kwangu, namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofikia. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwangu.
Ilikuwa ngumu kiasi gani leo?
Hamna, mchezo wa mpira siku zote ni mchezo mgumu kwa sababu unapokutana mkishakutana na timu mbili maana ni mapambano. Kilichotokea mwisho wa siku tumeweza kuweza ku maintain na kuweza kupata matokeo.
Jona, kombe lako la pili limekuja Young Africans, unajisikiaje kuweza kuchukua makombe haya? Ulianza na ligi kuu, leo FA umeweza kulichukua.
Kwangu ni faraja, nadhani mchezaji yote anatamani kuandika historia katika maisha yake ya mpira. Umetoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, nadhani kwangu niseme kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea kuwepo hapa, lakini mwisho wa siku uwezo wa Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua, tuseme anajua dira ya maisha yangu, kaweza kunitoa sehemu moja kuja sehemu nyingine, na sehemu ambayo imekuwa mafanikio kwangu.
Jona, penalty ya Kisinia imewarudisha wananchi mchezoni. Kitu gani unaweza ukasema baada ya kuweza kupata mkojo ule?
Ndio nasema mwisho wa siku ilikuwa haina jinsi kwamba washapiga watu wote, imebaki lazima kuna watu ambao wakapige. Kwa hiyo nimechukua responsibility kwenda kupiga na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akaweza kunisimamia na kuweza kupata ule penalti.
Ulimchungulia kipa, uliona madhaifu yake, kuna upande ambao hawezi kuruka?
Amna, mwisho wa siku nasema mimi namtanguliza Mungu mbele siku zote. Nadhani mwisho wa siku yeye ndo alinipangia mpaka kilichoweza kutokea pale mbeleni.
Kule mashabiki wa Yanga wakutarajia msimu ujao.
Jona,
Unasema?
Mashabiki wa Yanga watarajia kukuona ukivaa uzi wao msimu ujao.
Sasa mwisho wa siku tuachie viongozi. Siwezi kuzungumzia swala hilo kwangu mimi kwa sasa hivi. Mwisho wa siku viongozi ndio wanafahamu kuhusu mimi na mimi nafahamu kuhusu hilo swala.
Mkude, umecheza fainali nyingi, hii ni fainali ya aina gani kwako?
Ni finali kama finali zingine, nadhani finali ni moja tu. Mwisho wa siku maana anaweza kupata matokeo ndo kapata matokeo. Hakuna tena kingine ambacho kinakuwa kipya zaidi ya hicho ambacho kilitokea leo hii.
Jona, wewe ni mchezaji mwandamizi sana. Tuzungumzie kiufundi, battle lenu kati na Azam umeonekana kuwa mchezo mgumu sana, dakika 120 hakuna bao lolote la kufunga.
Nadhani sio kwa pia sio ni Simba na nani, iwe ni Yanga na nani. Mwisho wa siku kama kwenye mchezo wa mpira huwezi kudominate muda wote. Kinachotokea kwamba kunaweza lazima mtagawana vipindi tu mwisho wa siku. Watacheza na wao watacheza, mwisho wa siku ndio hicho kilichoweza kutokea hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni imetokea battle kubwa sana, lakini mwisho wa siku tumeweza kufika hatua ya penalti na tumeweza kupiga penalti, mwisho wa siku tumeweza kushinda.
Message kwa haters. Katika maisha kuna wale watu wanaokupa changamoto. Wapo wanaoamini Mkude bwana, walisema umeisha upande ambao ulitoka. Kitu gani unaweza kuwaambia?
Mwisho wa siku siwezi kuzungumza chochote. Mwisho wa siku anayezungumza unamwacha azungumze. Mimi siwezi kubishana na mtu katika maisha yangu. Mimi kazi yangu ni mpira. Atakayesema acha aseme, lakini mwisho wa siku mimi naendelea na kazi yangu kama kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa uhai. Basi siwezi kuzungumza chochote kuhusu haters. Anayekuwa na haters acha haters, lakini mwisho wa siku mimi siwezi kumjaji mtu. Yeye kashaamua kwa hivyo, siwezi kumbadilisha.
Wanakupushi katika kazi yako, wanakuongeza hasira katika utendaji.
Nimeanza kupushiwa toka nikiwa kipindi hicho bado mdogo tuseme mpaka leo hii. Kwa hiyo maana sioni kipya.
Siku hizi ya kawaida tu, hamna cha kukutingisha.
Sioni kipya. Hakuna, hapana katika maisha yangu ya mpira.
Kule hili ni kombe lako la ngapi?